Mito jamani, Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akasema wewe hutajenga, lakini yuko mteule wangu, yuko masihi wangu katika viuno vyako, yuko mtoto ambaye atafanya hiyo kazi badala yako, naye ni Suleiman. Mungu alipozungumza na Daudi, Daudi hakuacha kuweka wazi yale aliyoyazungumza Mungu machoni pake. Akaweka wazi kila kitu. Hapa ndio anamwambia Suleiman, anaenda kutoa sasa anaenda kumpa usia, anamwambia Bwana Suleiman mwanangu. Anamwambia pointi ya kwanza, mjue Mungu wa baba yako. Suleiman anamtambulisha Mungu wake kwa mtoto wake. Ni vizuri kumtambulisha Mungu wetu kwa watoto wetu. Vizuri kumtambulisha Mungu wetu kwa jamii yetu. Ni vizuri kumtambulisha Mungu hata kwa wazazi wetu wasiomjua, wanapaswa wamjue. Ni vizuri kumtambulisha Mungu hata kwa taifa letu, jinsi alivyo mwema, alivyo mkuu na alivyo na nguvu. Ni vizuri kumtambulisha Mungu wetu katika dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana, ipate kujua. Kwa hiyo yule Suleiman anamtambulisha Mungu kwa Mungu wake kwa mtoto wake. Mjue Mungu wa baba yako. Na unafahamu katika Biblia ukisoma vitabu vinavyoelekea inasema kumjua Mungu, moja kati ya mambo yanayoweza kumfanya Mkristo awe na uwezo, awe na neema, awe na nguvu ni kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu katika Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia katika maisha yako. Kwa tunapomtambulisha Mungu wetu kwa watoto wetu, tunataka mema yaje katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lengo la kumtambulisha ili mema, anasema mjue ili muwe na amani. Kumjua Mungu kunaleta amani katika kanisa, katika taifa, katika Afrika, katika dunia. Alafu mema, amani ikiweko, mema yanakuja. Hakuna mema bila amani. Alafu anasema ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Neno ukamilifu ni zaidi ya uaminifu. Yaani ni kamilifu, imepita. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Na mara zote tunamtafsiri mtu mkamilifu ni mtu ambaye hata vile alivyo nje ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. Sura yake ilivyo ndivyo tunavyoamini yule yuko. Hatuamini kama kuna namna yoyote tofauti ndani ya moyo wake. Anavyosema ndivyo anavyotenda. Alivyo gizani ndivyo alivyo nuruni. Alivyo nyumbani kwake, hata kanisani tunaamini yuko vile vile. Alivyo kanisani ndio tunaamini hata kwake yuko vile vile huyu mtu. Hatuamini kabisa kwamba huku ni muungwana lakini nyumbani anang'ata sikio mke au mume. Hatuamini kitu kama hicho. Tunaamini alivyo kanisani ndivyo alivyo nyumbani. Tunaamini alivyo kanisani ndivyo alivyo kazini, ndivyo alivyo kokote. Alivyo gizani ndivyo alivyo nuruni. Hata tukiachana hapa hatuamini huyu jamaa ana jambo lolote. Mtu mkamilifu akiahidi kila alichoahidi anatimiza. Akiahidi kitu chochote haachi kutimiza, kwa sababu ameahidi mwenyewe, kwa sababu ya kumjua Mungu na kwa ajili ya Mungu wake. Kwa hiyo mtu mkamilifu anatimiza alichoahidi. Moja kati ya dalili za kujua kwamba wewe ni mkamilifu ni kutimiza ulichoahidi mbele za Mungu wako. Na Biblia inasema mtu asiyejikwaa katika jambo lolote, huyo ndiye mkamilifu. Hajikwai katika jambo lolote. Hajikwai kwenye neno la Mungu, hajikwai kwenye utoaji, hajikwai kwenye maombi, hajikwai kwenye kazi ya Mungu, hajikwai kwenye mahudhurio ya ibada, hajikwai, hakwaziki katika jambo lolote. Anajisikia hayo ndio maisha yake na mambo hayo yanamuhusu. Biblia inasema mtu asiyejikwaa katika jambo lolote, mstari unasema hivyo hivyo, mtu asiyejikwaa katika jambo lolote Huyo ni mtu mkamilifu. Kwa hiyo Sulemani alikuwa anajaribu huyu Daudi alikuwa anaonyesha, alikuwa na pinpoint, anaeleza vitu vyenye, anaeleza ile misingi ya hekima yenye nguvu, yenye busara. Alitaka mtoto wake awe kama yeye alivyokuwa na nguvu. Kila point aliyokuwa anaizungumza ilikuwa ni nzito, hata ukiichanganua kitabu huwezi kukijaza. Juu ya kumjua Mungu, juu ya kumtumikia kwa moyo mkamilifu, alafu juu ya kumtumikia kwa nia ya kumkubali. Si unafanya tu kwa sababu fulani, kwa sababu unamkubali Mungu. Yaani hata kama kungekuwa sababu fulani ziko, mimi nitamtumikia Mungu. Hata kama kungelikuwa na namna fulani, nimeamua kumtumikia, nimeamua kumuishia. Hayo ndio maisha kwa nia ya kumkubali. Sisemi natumika kwa sababu nisipotumika watanifuatilia. Ujue wewe hapo bado uko kwenye ile nia ya kumkubali. Kutumika sana, nisipotumika watanifuatilia. Nisipotoa zaka jina langu halitaonekana, wazee watakuja nyumbani, mashemasi watakuja. Hiyo sio nia ya kumkubali. Yaani kuwe na mashemasi wasiweko, zaka natoa. Kuwe na maaskofu wasiweko, zaka natoa. Kuwe na wachungaji wasiweko, zaka natoa. Ibrahim hakuwa mu Assemblies, Ibrahim hakuwa Mpentecost wala MKKT, lakini alitoa zaka kwa uaminifu wake wote, na Mungu alisimama na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuambii alikuwa na majina ya madhehebu yetu.